Tuko sawa? Tuko sawa? Okay. Tuendelee. Kwa hiyo tumesema imani ni kuamini ama kukubaliana kuwa Mungu ni nini? Ni mwema, mwaminifu na anao uwezo wa kufanya kile ambacho nimemuomba sawa sawa na nini? Na neno lake ama ahadi yake. Imani ni mfanyakazi wangu anayeweza kufanya mambo mangapi? Yote. Imani inaachiliwa kwa nini? Kwa kusema. Kwa hiyo kitakachokuzuia kusema ni nini? Shaka. Tunaenda sawa? Sasa nataka twende kwenye, chukulia nina jambo, labda afya inasumbua ama uchumi unasumbua. Sawa? Ama si sawa? Kwa hiyo nafanyaje? Kwa hiyo tunataka tuangalie practically kwa vitendo. Tunafanyaje? Si ndio? Kitu cha kwanza, hatua ya kwanza moja, amua kile ambacho unakitaka kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Si ndio? Ama kutoka kwa Mungu, si ndio? Hiyo ndo hatua ya kwanza kabisa. Amua kile ambacho unataka. Angalia Marko 11:24 anavyosema. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo, yoyote. Kiswahili nacho inakuwa kigumu sana. Ni lugha hii. Napenda ni Biblia habari njema. Anasema kwa sababu hiyo nawaambieni, mnaposali na kuomba kitu. Hawa majamaa ma genius. Unapoomba nini? Kitu. Maana kwa Kiingereza anasema hivi. Anasema therefore I say unto you, what things ever you desire. Kwa hiyo lazima una kitu specifically unakitaka. Huombi tu juu juu, una kitu fulani. Kwa hiyo lazima uamue unataka nini. Unataka milioni 1, unataka 100,000, unataka 200,000, unataka nini? Unataka shamba, unataka nyumba, unataka nini? Lazima ufanye maamuzi unataka nini. Sawa? Kwa hiyo ni hatua yako ya kwanza kabisa kabla ya kuingia kwenye maombi. Amua unataka nini. It's very interesting saa nyingine. Unajua, kumbuka mambo yanafanywa ama Mungu anafanya. Kumbuka Yesu anasema muaminini Mungu, yeyote atakayeuambia mlima huu, kwa sababu hiyo mnaposali aminini ya kwamba mnapokea, si ndio? Na nikakwambia kwamba tukaona kwamba malaika wanaagizwa sawa na maneno ya nani? Ya kwako. Kwa hiyo lazima uwe specific useme unataka nini. Ha? Baba, tunakushukuru, asante unatuongeza, tunaongezeka. Sawa, good. Nataka kuongezeka watu wangapi? Si unajua kuna watu wengine vitakunyuka. Huu ukumbi hapa hauwezi kuchukua watu 1000. Sasa anza kuomba unataka watu 1000 hapo, uone na dhamiri yako itakavyokunyuka. Si ndio? Wakati unaomba watu 1000, dhamiri yako inakwambia watakaa wapi? Si. Tafuta kujaza kwanza wapi? Hapa. Kwa hiyo lazima niamue kile kitu ambacho nakitaka kutoka kwa Bwana. Tuko sawa? Kwa mfano, chukulia nataka Ada ya watoto ilipwe. Sawa? Nataka nini? Ada ya watoto ilipwe. Kwa hiyo nimeshaamua kwamba labda ada ya watoto wangu ni shilingi 500,000. Si ndio? Kwa hiyo nataka Mungu anilipie ada ya watoto shilingi ngapi? 500,000. Kwa hiyo nimeshaamua kwamba hiyo 500,000 labda inatosha ada ya shuleni, inatosha na uniform. Kwa hiyo nimeshaamua shilingi 500,000 ndio ada. Sawa? Ama ingeweza nikaamua kwamba nataka kiwanja cha kujenga nyumba. Cha ukubwa gani? Nataka kiwanja cha nusu eka ama cha robo eka kwa ajili ya ujenzi wa nyumba, eneo ambalo ni zuri. Ngapi anaelewa? Ya, ningeweza kusema nataka kiwanja cha kujenga nyumba labda cha ukubwa wa square meter sijui 600, maeneo ya Njiro ama maeneo ya Ngaramtoni. Ama nasema tunataka kiwanja kizuri, sehemu nzuri ambayo haina usumbufu, inakaa sehemu ya washua. Kwa lazima uamue useme. Kumbuka, utekelezaji utatekelezwa sawasawa na maneno yako. Hii ndio kitu watu wanasahau kila siku. Tunaelewana mpaka hapo? Hapa tuelewani? Okay. Kwa hiyo nilikuwa nataka ada, nimeshaamua ni shilingi 500,000, si ndio? Hatua ya pili, tafuta katika neno, yani Biblia, sehemu ambayo Mungu ameahidi kufanya hivyo. Sawa? Kwa lugha nyingine, tafuta mstari ambao utausimamia. Tafuta mstari ambao utausimamia. Pia ingeweza ikawa ni uponyaji. Labda nasumbuliwa na afya, labda sukari inanisumbua, pressure labda inanisumbua, ama sijui miguu imefanyaje. Vyovyote vile ambavyo unataka. Kwa hiyo unaamua kwamba nataka kuachana na pressure. Ama amesema sijui moyo unakuwa mkubwa, sijui unatanuka, sijui unafanya nini. Unatakaje? Nataka moyo wangu uwe kama wa mtoto kijana wa miaka 16 usiokuwa na matatizo yoyote. Hicho ndicho ambacho nataka. Mbili, naangalia okay, wapi kwenye neno la Mungu, wapi Mungu amezungumzia habari ya uponyaji, wapi Mungu amezungumzia habari ya kukutana na mahitaji yangu, wapi naweza kwenda nikasoma nikakuta kwamba aha, hapa Mungu ameahidi kwamba atalipa ada za watoto wangu, wapi? Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Kwa mfano, kwa kuwa tunazungumzia habari ya ada ya mtoto, na kwenda wa Filipi 4. Labda katika kusoma soma imefika wa Filipi 4:19. Sawa? Anasema na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo lazima nijiulize maswali. Lazima nianze kutafakari. Kwa hiyo hatua ya tatu ni kutafakari. Kutafakari nini? Shuhuda za Mungu kukutana na mahitaji ya watu. Sawa? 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 Ama ungeweza kuwa mstari mwingine wa watu. Ngoja nikupe mfano mdogo. Pale juu kwenye kutafuta mstari. Kwa mfano wakati wa mwaka 2009, yes, tuna changamoto hiyo, mtoto afya inasumbua, mama mimba zinaharibika, uchumi ni mbovu.
Lakini nakumbuka kwa habari ya mtoto, mtoto ilikuwa afya inasumbua, lakini shuleni pia alikuwa afanye vizuri. Na walimu wakawa wameanza kutusemesha semesha kwamba mtoto afanye vizuri. Kwa hiyo katika soma soma nikakuta Isaya 54 nadhani mstari wa 13. Isaya 54 mstari wa 13. Anasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Kwa hiyo nilivyoona huu mstari tukaamua kuachilia imani yetu, kuaminia kwamba sio tu kwamba Mungu atashughulika na afya ya mtoto, lakini pia yeye ndo atashughulika na elimu yake, kwa maana ya yeye mtoto kufanya vizuri shuleni, lakini pia na kwa habari ya kulipa ada ya shule. Tunaelewana? Kwa hiyo inategemeana mstari uliousoma, Mungu amezungumza nini na wewe kuhusiana na jambo lako. Tunaenda vizuri eh? Lakini sehemu ya tatu tunasema kutafakari, sehemu tafakari shuhuda za Mungu, nini? Kukutana na mahitaji ya watu. Na unapotafakari shuhuda za Mungu kuna mambo kadhaa nataka uangalie. Moja, utakuwa ukisoma, okay. Kumbuka Biblia inasema Mungu habadiliki, Malaki 3:6. Sawa? Biblia inasema kwenye Yakobo 1:17 Mungu hana kigeugeu. Sawa? Biblia inasema katika Warumi 2:11 na Matendo ya Mitume 10:34 Mungu hana upendeleo. Maana yake nini? Kama amefanya hilo jambo na mtu mmoja, yuko tayari kufanya na mimi. Tunaenda sawa? Tuko sawa? Nayoipenda kuliko wote ni Kumbukumbu la Torati 10:17. Anasema Mungu haangalii sura, maana yake hana upendeleo wala hapokei rushwa. Oh, haleluya. Kwa hiyo huwezi ukamfuata na rushwa ya kufunga. Tuko sawa? Kwa hiyo ninachofanya ni nini? Naanza kupita kwenye Biblia nikipekua. Nasema okay, ngoja nione. Kwa kuwa huyu Mungu hana kigeugeu, kwa kuwa huyu Mungu hana upendeleo, kwa kuwa huyu Mungu hali rushwa, Kwa kuwa huyu Mungu habadiliki. Hivi Elia alivyokuwa na njaa wakati wa ukame, Mungu alimtunza kumtunza? Kwa hiyo najiuliza, je, Mungu alionyesha wema wake kwa Elia? Ndio. Alionyesha uaminifu wake alipomwambia aende sehemu akaenda sasa neno la Bwana, alimtunza kumtunza? Ndio. Aliweza kumpelekea chakula? Ndio. Aha. Sio mbaya. Tunaenda vizuri ama hatuko bado? Naenda kwa wana wa Israeli. Walivyokuwa na kiu ya maji, nini kilitokea? Alitoa maji kwenye mwamba. Walionja wema wake? Ndio. Waliuona uaminifu wa Mungu? Ndio. Waliuona uwezo wa Mungu? Ndio. Tunaenda vizuri ama nimewacha? Inakuja kuja ama ikuja kuja? Kwa hiyo nitaanza kupita, sijui wakati wa Elisha, wakati Israeli imezungukwa, hawawezi kutoka wala kuingia, hakuna cha si. Kwa hiyo naanza kuangalia, napita kuangalia Mungu kutana na mahitaji ya watu. Sasa ninavyosoma vile maana yake nini? Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa. Tumeona hapa anasema kwamba nikiwa na imani mambo yote yanafanya nini? Yanawezekana. Sawa? Sawa? Ama si sawa? Okay. Waibrania 11:6 inasemaje? Pasipo imani haiwezekani nini? Kumpendeza Mungu, si ndio? Kwa hiyo mimi huwa naisema hivi, pasipo imani haiwezekani. Hebu sema pasipo imani haiwezekani. Lakini wakati huo tumeshaambiwa katika Mathayo 17:20, ukiwa na imani mangapi yanawezekana? Yote yanawezekana. Kwa hiyo ningesemaje? Pasipo imani haiwezekani, lakini nikiwa na imani yote yanawezekana. Sasa maana yake nini? Maana yake ni hii kwamba ninapoanza jambo kwenye akili yangu naona haiwezekani. Kwa hiyo kama nikiona haiwezekani, maana yake ni kwamba imani yangu bado haijaimarika na kufika katika kiwango ambacho inaweza ikaniletea matokeo. Kwa hiyo wakati wa kuomba bado. Sawa jamani? Naendelea kufanya nini? Kutafakari. Kama kuna message kama hivi nitasikiliza tena na tena na tena Na tena nitapekua Biblia, nitasoma, nitaangalia. Ninachotafuta nini? Natafuta nitoke kwenye kuona haiwezekani niingie kwenye inawezekana. Kwa siku na saa nitakapoona kuwa inawezekana, huo ndio wakati wa kuingia kuomba. Usiingie kuomba kabla ya hapo. Inakuja kuja jamani ama haikuji? Eh? Inakuja haikuji? Eh? Okay, ngoja nikupe mfano mdogo. Miezi michache iliyopita nilikwambia kitu kilitokea. Kuna kitu nilikuwa nakisoma kwenye Biblia. Alafu nikaanza kuona kwamba Mungu alimtokea Abraham live akamfanyia ABCD. Akamtokea Isaka live akamfanyia ABCD. Akamtokea Yakobo live akamfanyia ABCD. Sijui akamtokea Musa na Joshua live akawafanyia ABCD. Akamtokea Daudi akafanya ABCD. Akamtokea Solomoni akafanya ABCD. Kuhusiana na hilo jambo nilikuwa natafakari kuna engo fulani ya baraka. Kwa hiyo nikasema okay, Mungu, nimeangalia kwenye neno, nimeona uaminifu wako, umewatokea ukafanya ABCD, na najua wewe hauna kigeugeu, najua wewe haubadiliki. Kwa hiyo najua leo hii ninavyopiga magoti mbele yako utanitendea sawa sawa na ambavyo nakuomba, kwa sababu ulifanya na hao, na kwa maneno najua utafanya na mimi. Nikalala. Ilikuwa around saa 5 usiku. Saa 7 akaja chumbani, akafanya exactly kama alivyofanya na Abrahamu na Isaka na Yakobo, lakini ni baada ya kutafakari neno lake kwa kina. Usije ukakurupuke hapo akasema nitokee, nitokee, utatokea na ibilisi. Tafakari neno. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya nini? Nilikuwa nashawishi moyo wangu. Napoanza kwenye jambo lolote utakaloanza, especially kama jambo ni kubwa na gumu, utaanzia kwenye kuona haiwezekani. Kwa hiyo naanza kutafakari shuhuda za Mungu. Na shida ya watu wengine wakiwa wanasoma shuhuda za kwenye Biblia, hapa ndo problem ilipo. Nyie mnaenda mnasoma habari ya Musa, habari ya Joshua, habari ya Daudi, habari ya Solomoni, alafu badala ya kutilia maanani na kufocus kwa Mungu, mnafocus kwa wanadamu. Ndio maana huwa mnakita. Badala ya kuangalia Musa, sema okay, je, Mungu alikuwa mwaminifu kwa Musa? Ndio. Mungu alitumia uwezo wake kwa niaba ya Musa? Ndio. Musa alionja wema wake? Ndio. Okay, vipi kuhusu Joshua? Mungu alikuwa mwaminifu kwa Joshua? Ndio. Alitumia uwezo wake kwa niaba ya Joshua? Ndio. Alikuwa mwema kwa Joshua? Ndio. Okay, hebu niende kwa Daudi. Vipi kwa Daudi? Si, kwa hiyo nasoma zile story. Zile story ninavozisoma, ninachokitafuta ni haya mambo matatu: kuona wema wa Mungu, kuona uaminifu wa Mungu na kuona uwezo wa Mungu akifanya kwa niaba ya mwanadamu. Kwa hiyo focus yangu sio mtu. Focus yangu ni Mungu. Kwa sababu nahitaji anisaidie hapa, sio Musa, si Joshua, wala sio Solomon. Sitaki kwenda kujiunga na kanisa lake. Sinamhitaji Mungu aingie kazini kwa ajili ya issue nilionayo. Inaanza kuja. Ndio maana akasema, akamwambia Joshua, kitabu hichi cha neno kisiondoke kinywani mwako, kitafakari usiku na mchana, upate kuyatenda hayo yaliandikwa humo, ndipo utakapoifanikisha njia yako na kustawi sana. Na hapa katika hii, kwa hiyo unaweza kuandika Joshua 1:8 kwenye point namba 3. Hapa ndipo ambapo tunatumia muda mwingi. Muda mwingi. Ukitumia muda wa kutosha hapa, moyo wako unashawishika kwenye ombi, my friend, unaweza kutumia hata dakika moja. Ukiteremka kwenye goti, ukisimama imetoka. Tunaelewana? Au hatuelewani? Eh? Kwa hiyo ukishashawishika, sikiliza. Lazima mwingine anasema sasa nitajuaje mwalimu kama utajua tu. Eh? Okay, swali. Ulivyoona TV ya 600,000 wakati hauna hela ulionaje? Haiwezekani, si ndio? Mjomba alivyokupa milioni? Eh? Mchakato ni huo huo katika imani. Kama hivyo ambavyo uliona TV ya 600,000 ukaona haiwezekani, alafu siku ulipopata milioni ukaona inawezekana, hivyo hivyo unaangalia jambo unaona haiwezekani. Lakini ukianza kutafakari, unachukua ile ahadi, alafu unaangalia kuhusu hii ahadi Mungu alifanyaje na watu wengine? Je, aliwatendea sawa sawa na hichi kilichosemwa?
Nikishafika ninavyotafakari inaondoa ukoko, inaondoa giza, inaondoa ugumu wa moyo, inaondoa ubishi, inaondoa ukaidi. Kwa hiyo kuna siku itafika mahali nitaona aha, inawezekana. Ninapoona inawezekana, usipoteze muda tena, maanake ukiiacha ikapita siku moja siku mbili inafunga tena. Nani amewahi kukaa kwenye ibada kama hivi neno linafundishwa alafu ukaona kila kitu kinawezekana? Ukasema nikifika nyumbani leo naenda kukanyagia. Alafu ukafika nyumbani ukaangalia TV. Ukaamka asubuhi ukanywa chai. Alafu ukaenda mjini. Ukarudi jioni unaona haiwezekani tena. Nani imewahi kutokea? Ni mimi mwenyewe tu. Kwa hiyo kumbe mna uzoefu. Si ndio? Kwa hiyo ndio maana ukiwa na kitu chako chukua message kama hivi, sikiliza tena na tena, soma neno, pekua, fanya maombi, nena kwa lugha, omba, mwambie Mungu nataka kuona hii kitu. Then tuko sawa? Okay. Baada ya hapo pointi namba 4. Peleka ombi lako mbele za Mungu. Peleka ombi lako mbele za nani? Mbele za Mungu. Sawa? Na mstari unaosimamia unaokuongoza hapa ni Marko 11:24. Marko 11:24. Bwana Yesu asifiwe. Mpo ama mmeenda likizo? Anasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mnayoomba mkisali, aminini ya kwamba mfanya nini? Mnayapokea, naye atakuwa sawa. Naomba nisome kwa Biblia ya neno. No, Biblia ya habari njema. Biblia ya habari njema. Anasema hivi: kwa hiyo nawaambieni, mnaposali na kuomba kitu, aminini kwamba mmekipokea nanyi mtapewa. Sawa? Sawa. Unapokea wakati gani? Unapokea wakati gani? Wakati umeingia kwenye maombi. Sio kabla, sio baada. Wakati umefanya nini? Wakati umefanya nini? Tunaelewana? Hebu soma nani wenye Biblia yenye mwanga hamna. Kwa sababu hiyo nawaambieni, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Biblia habari njema anasema, kwa hiyo nawaambieni, mnaposali na kuomba kitu, aminini kwamba mmepokea ama mnapokea, nanyi mta. Mna, nanyi mta. Amini mnapokea wakati gani? Sasa hivi, nayo mtapewa. Sika tunaelewana hapo? Ngoja tuweke vizuri. Sasa tuko tofauti tofauti. Wangapi wana luku? Hamna luku kwa Arusha. Arusha hamna luku eh? Ipo? Okay. Nani amewahi kumtumia mtu hela ama umenunua nini muda wa maongezi? Ukalipa labda shilingi 1000 pup. Alafu ukasubiria kama dakika 2 hivi. Kuna siku nyingine inakuja hapo hapo, alafu kuna siku nyingine kitu kimekaa kimya. Huwa nini kinapita kichwani? Kwa hiyo saa nyingine naweza kupita dakika 2, dakika 3, siku nyingine napenda kwenye luku, saa nyingine huwa inachelewa. Sawa? Kichwa inaenda rest, si utani. Now, alafu baadaye unasikia message imeingia titi titi, okay. Ulipokea Hilo nini, muda wa maongezi wakati gani? Ulipotuma ama message ilipoingia? Muda wa maongezi ulikuwa kwako wakati gani? Ulipotuma hela ama ilipoingia? Ulipotuma muda wa maongezi ukawa nini? Wa kwako, si ndio? Ukawa unasubiria nini? Wakuletee. Kwamba ulipokea wakati gani? Kwa hiyo hata ungeenda mahakamani kama haijaja, una uwezo wa kwenda kushtaki. Utatoa, utaonyesha hii hapa tarehe 22 mwezi wa pili saa 6:10 nilitoa shilingi 5,000 kununua muda wa maongezi, sijapata. Si ndio? Ama nini? Tunaenda sawa? Kwa hiyo ninapoingia kuomba, kwa Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa maana unanipenda. Asante kwa maana wewe Mungu ndio utoshelevu wangu. Sasa amesema yeyote myaombayo, si ndio? Naleta mahitaji ya ada ya mtoto wangu mbele zako. Asante kwa maana unanijaza kila kitu ninachokihitaji sawa sawa na wingi wa utajiri wa utukufu wako katika Kristo Yesu. Tuko sawa? Tuko sawa mpaka hapo? Naamini nimepokea shilingi 500,000 kwa ajili ya malipo ya ada ya mwanangu. Na hapa ndo watu wanapangukia pua. Kwa sababu hiyo, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Hapa ndo shida ilipo. Wengi wanapiga magoti. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa upendo wako mkubwa na mnene. Oh, haleluya. Umemtoa mwanao Yesu Kristo akafa kwa ajili yangu. Baba, asante sawasawa na Wafilipi 4:19. Neno linasema unanijaza kila kitu ninachokihitaji sawasawa na wingi wa utajiri wa utukufu wako katika Kristo Yesu. Leo hii naleta maombi ya shilingi 500,000 kwa ajili ya ada ya mwanangu. Baba, asante kwa kuwa umenisikia. Amen. Alafu unaondoka. Ndio maana mpaka leo bado unasubiri haijaja. Amesema kwa sababu hiyo yoyote myaombayo mkisali aminini ya kwamba. Amesema kwa sababu hiyo. Kwa nini amesema kwa sababu hiyo? Kwa nini ameanza mstari wa 24 na kwa sababu hiyo? Kwa nini ameanza mstari wa 24 na kwa sababu hiyo? Ameunganisha kitu, si ndio? Kabla hapo alisema nini? Yeyote atakayeuambia mlima huu ng'ooka ukapandwe baharini, na asione shaka moyoni mwake, ila aamini mambo yote anayoyasema yanafanyika, yatakuwa ya kwake. Kwa sababu hiyo. Kwa hiyo unapokeaje? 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 Kwa sababu hiyo. Nitarudia tena. Unapokea kwa kusema. No, unapokea kwa kusema. Si lazima useme. Si lazima useme mbele zake, Baba asante, naamini nimepokea shilingi 500,000 kwa ajili ya ada ya lazima useme. Haitoshi tu kusema nimeamini kimoyomoyo, nimeshaamini ndani inatosha. Neno haiendi hivyo. Si kila kitu kinafanya kazi kwa maneno. Ndio maana ameanza anasema yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukapandwe baharini, na asione shaka wapi? Moyoni mwake, ila aamini maneno yote anayoyasema yanafanyika, yatafanyiwa jambo hilo. Kwa sababu hiyo yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa kama nimepokea nafanya nini? Natakiwa nitamke. Kwa nini? Okay. Kwa hiyo unatarajia utaletewa kitu ambacho sio cha kwako, sio? Nini? Mnanielewa jamani? Ama mnielewi? Lazima niseme, Baba naamini nimefanya nini? Nimepokea. Unaposema naamini nimepokea, maana yake ni kwamba umelay ownership, umeclaim ownership, umechukua udhibiti wa kile kitu.
Na kwa maana hiyo sasa malaika wana uhalali katika ulimwengu wa roho kutoka huko na kuja katika damu na nyama na kuletea kile kitu. Bila kusema hivyo haiendi. Hakuna jambo linaloweza kutendeka duniani kama halijatamkwa na mwanadamu. Omba unavyoomba, lakini mwisho wa siku lazima utoe tamko kwamba unaamini umepokea. Lazima useme hivyo. Usiposema naamini nimepokea, sahau. Kwa sababu hata ibilisi atakapoanza kupiga mishale utarudia pale pale, no, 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 no. Naamini nimepokea uponyaji wangu, naamini nimepokea ada ya mtoto, kwa hiyo huwezi kunifanya chochote. Lazima ije. Yale unayosema ndo anakuwa nani? Inaeleweka? Ama nimewacha? Inakuja kuja? Yaani kama kuna sehemu ya muhimu wapendwa ni hii. Nimeona watu wanaangukia pua kila siku na maombi yao ya kimoyomoyo. Hamnaga maombi ya kimoyomoyo. Kasoma Biblia yako, Yesu alisema, aliongea. Maombi ya kimoyomoyo inaitwa meditation. Tunaenda sawa? Nimeeleweka hapo ama sijaeleweka? Wangapi wamenielewa hapo? Yaani usiponielewa hapo utaangukia pua. Si na milioni yangu 9 niliomba ije kila mwezi. Tarehe 22 mwezi wa 10 nikiwa Mbeya, chumba na 203, hoteli inaitwa George Town. Ilikuwa, ngoja nikumbuke ule muda. Saa 6 na dakika nani, sio dakika 7 kama nakumbuka vizuri. Kwa hiyo nakumbuka mahali, nakumbuka nilivyopiga magoti, nilikuwa naangalia upande gani, ilikuwa ni wapi. Si nimeshaishika milioni 9 kila baada sijaishika, lakini najua lazima inakuja kwa sababu nilipokea siku ile. Hiyo mzee hata ungechukua nondo uanze kunipiga nayo kichwani, sibadilishi usemi, nilipokea. Nayo, I have it, I have it, I have it, I have it, I have it. Na nanyelewa? Inakuja kuja? Kwa hiyo lazima ufanye nini? Useme kwamba unaamini ufanye nini? Umepokea. Okay, tunaenda vizuri. Tunaenda vizuri. Okay. Kwa hiyo unaamini umepokea. Lakini tuende kwenye hatua ya 5. Twende Yakobo mlango wa 2. Ama kabla ya Yakobo mlango wa 2. Tuko Marko 11:23-24. Bwana Yesu asifiwe. 23 amesemaje?
Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametokea, yatakuwa yake.
Aha. Aha. Okay. Baada ya kupokea, zungumza na mlima wako. Marko 11:23. Mlima wako ni nini? Ni hiyo changamoto. Hapa tunazungumzia habari ya nini? Ada ya mtoto. Kwa mlima wako ni nini? Mlima wako ni ada. Kwa unaiambiaje ada? Kiswahili huwa ni kigumu lakini tutaenda hivyo hivyo. Kwa Kiingereza ungesema school fees be paid. Si ndio? Kwa Kiswahili tunasema nini? Ada na kuamuru lipwa katika jina la Yesu Kristo. Si ndio? Okay. Twende kwenye afya labda tutaelewana. Pointi namba 4. Si ndio? Nimeenda kwenye ombi. Baba, asante kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona. Na kama nilipona mimi ni mzima. Leo naamini napokea uponyaji wangu. Sawa? Naamini nimepokea nini?
Okay, labda nina sukari, nina kansa, nina pressure, ama nina TB na ukimwi. Then kansa, sukari, TB, ukimwi ni mlima wako. Nikishasema naamini nimepokea uponyaji wangu, nazungumza na tatizo. Kansa, katika jina la Yesu Kristo na kuamuru toka katika mwili wangu. Sukari, katika jina la Yesu Kristo na kuamuru toka katika mwili wangu. Naamuru kongosho, fanya kazi yako sawa sawa. Sukari naamuru uwe 5 katika jina la Yesu Kristo. Nairudia tena. Unasema mpaka lini? Mpaka ikiondoka. Ndio? Kama kuna kimbwa kimekufuata unakifukuza kiondoke, unaacha. Unaendelea mpaka kifanye nini? Kikimbie. Na hili ndio kosa watu wanafanya. Siko unanielewa? Kwa hiyo tunaenda, Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona. Kama nilipona maana yake mimi ni mzima. Homa na kuamuru katika jina la Yesu Kristo unaachilia mwili wangu. Toka katika jina la Yesu Kristo. Huna mamlaka wala nafasi ya kukaa hapa. Sheria ya roho ya uzima ulio katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Homa na kuamuru toka katika jina. Narudia hiyo ngoma hivyo hivyo tena na tena na tena. Isipoisha leo, kesho, isipoisha kesho, kesho kutwa, mpaka nini? Mpaka kitu kinaondoka. Na nikwambie siri moja, mwili wako unatii sauti yako haraka zaidi kuliko sauti ya mgeni. Kama sijui ni kongosho inafanya inavuruga, kama sijui ni moyo unavuruga, alafu unazungumza na moyo wako, unasema moyo, katika jina la Yesu Kristo ninakubariki na kutamkia kwamba kuanzia leo hii utafanya kazi yako sawa sawa kama ambavyo Mungu alikuagiza, maana wewe ni mtumishi mzuri wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo moyo umebarikiwa, unafanya kazi vizuri, damu inakwenda vizuri, mishipa imezibuka. Si bariki mishipa yako, bariki kongosho, si bariki firigisi, figo, sijui kila kitu ni maneno, my friend. Shida ni kwamba wengine ni wavivu mno. Ugonjwa hujaja kukusalimia, umekuja kukuua. Usidhanie ni sifa kukumbatia. Ukicheza nao na kuondoa. Fight. Huyo ni adui. Na ngoja nikwambie ibilisi alivyo mshenzi. Akijua anakuletea ugonjwa unaubweteka, unaukumbatia, mshenzi kweli kweli, atakutesa na miaka. Alafu akishakuchoka na kuua. Ndio maana mtu yuko strong, yuko aggressive, ibilisi akija amchezei. Anaenda tena msikie jamaa ameondoka. Lakini yule ambaye ni nyoronyoro anakumbatia atateswa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Yaani anaenjoy. Maana si wewe unavyoteseka ibilisi anasikia raha. Nini anasema sijapata lunch leo. Kwa anakuja anakubamiza. Yaani wewe unavyoteseka yeye ndo anasikia raha, ndo anakula msosi wake. Leo ilikuwa tamu sana. Usimpe hiyo furaha. Kwa hiyo ukishapokea uponyaji wako, zungumza na mlima wako, uambie nini? Shomo. Inaeleweka? Ama eleweke? Uwezi ukakomaa na kitu kisiondoke. Yaani na shuhuda za kutosha za kueleza kuhusu hayo mambo. Si nadhani mwaka 2011, mwaka 2011, nadhani 2011. Somewhere ndo wakati unaanza niko na nini, nikaenda mahali kuombea mtu alipoza, nikachemsha, nikisi panic niingia siku gani. Huu mkono ukaanza kupoza. Na usikie kabisa ngoma inakata moto yani. Nikaanza, Baba asante, sheria ya roho uzima ulio katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti, katika jina la Yesu Kristo. Mkono na kuamuru fanya kazi yako sawa sawa, hali ya kupooza na kuamuru toka katika jina la Yesu Kristo, una nafasi. Sikuwahi kuambia mke wangu, sikuwahi kuambia mtu yeyote. Siku moja akanifuma napiga kitu. Akauliza vipi unaumwa? Nikamwambia hapana, nafanya mazoezi ya ukiri. Siri yangu na Bwana. Si, nimeenda nafundisha watu, naongea na watu, lakini kitu nasikia kabisa yani. Siku zinavyokwenda na ngoma inazidi kulegea. Huku nadhani nichukua kama miezi miwili, miezi mitatu. Siku moja nimetoka nimeenda Afrika Kusini, tuko na mtumishi Masaki. Tumefanya kwenye sehemu na Pastor Chris siku ya kwanza, ya pili, ya tatu tunarudi, nikasikia umeme. Na umeme nikamwambia Masaki, sikia upako. Nikamshika Masaki. Masaki akaniambia hamna lolote. Nikamwambia na wewe umekufa ganzi. Wewe unashinda kusikia upako. Kwa hiyo tukaingia tukalala. Kesho yake asubuhi nimeamka, roho ananiambia cheki mkono. Napiga ngoma namna hii. Plies na afadhali. Akaniambia jana usiku ndio nilikuja kushughulikia hiyo kitu. Sasa wengine hamwezi kusimama, nasimama siku mbili tu, baada ya hapo haifanyi kazi.
Zungumza na mlima wako. Vipi?
Kuna kitu ambacho sikiamini. Kuna kitu ambacho nilikuwa nasubiria nipigiwa simu sasa hivi.
Kimekuwaje?
Kimekubali.
Kimekubali. Haleluya. Hongera zako. Amin. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo zungumza na nini? Na mlima. Wangapi wananielewa jamani? Kwa sababu wengine tunapokea vizuri alafu hatuzungumzi na tatizo. Kama ni ukosefu, ni upungufu, kama ni umaskini, nimepokea hela. Anza kuzungumza na umaskini, ukosefu na upungufu, toka katika jina la Yesu Kristo. Huna nafasi katika maisha yangu. Kama sijui wangapi wananielewa ninachokizungumza? Mamlaka ni kupitia nini? Okay, tunaenda chapter, tunamalizia, muda umeenda sana. Namba 6. Twende sasa hili hapa nilosema namba 5. Unaweza kuwa umefanya namba 4, ukimaliza ukafanya namba 5, ukatoa tamko moja mawili, ukawa umemaliza kwa siku hiyo. Alafu kaenda namba 6, alafu baadaye ukaja ukarudia nini? Twende Yakobo sasa. Mnanielewa jamani? Yakobo 2 naanza mstari wa tuanze mstari wa 18 mpaka wa 22. Anasema, lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Anasema imani yako isipoambatana na action na matendo haifanyi nini? Haizai. Anasema, je, baba yetu Abrahamu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia nini? Ya matendo yake. Kwa anasema imani inafanya kazi na nini? Na matendo. Na imani inakamilishwa na nini? Na matendo. Sasa hapo ndo napokuja, chukulia ulikuwa unataka shilingi 500,000 ada ya mtoto, lakini hela ulionayo mkononi ni shilingi 50,000. Kwa hiyo 50,000 yako inakuwa ni nini? Mbegu ya kuachilia nini? Imani yako. Kwa hiyo ningesema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba niandike kwa kifupi. Sawa? Napanda mbegu yangu ya ada ya mtoto, ada ya nani? Ya mtoto katika ufalme wa Mungu. Sawa? Sawa sawa mara mbili, sawa sawa na nini? Na Wafilipi ngapi? 4:19. Sawa? Hii ni kwa ajili ya kuachilia imani yangu. Tuko sawa? Tuko sawa? Inaeleweka jamani? Ama ieleweke? Tuko sawa? Sasa watu wengi ambao nimeona wanafanya kosa na kwenye masuala ya mbegu sio na kitu gani? Watu wengi imani yao inakuwa kwenye hela walioitoa. Imani yako haitakiwi iwe kwenye hela, imani yako inatakiwa iwe kwenye mstari, neno. Sawa? Chukulia hili neno ndio kiini. Sawa? Alafu ile hela yako ama mbegu yako ndio gamba la nje.
Ukifanya hivyo utaanza kuona matokeo. Sawa? Inapokuja kwenye swala la fedha na uchumi, siku zote imani yako lazima iambatane na kutoa. Sasa nisikize vizuri. Kwenye eneo la fedha, imani bila kutoa utachemsha, na kutoa bila imani pia utachemsha. Watu wengi sana wanatoa lakini hawaachilii imani. Kwa hiyo imani bila kutoa utachemsha, kutoa bila imani pia utachemsha. Tunaenda sawa? Sasa kuna wakati mwingine utakuta kwamba ulitoa kwa imani, akaunti yako ya mbinguni, hazina yako ya mbinguni imejaa. Unaweza ukaclaim tukaendelea na hamsini zako. Tunaelewana? Ama hatuelewani? Sasa watu wengine wanasema lakini mwalimu sina mbegu ya kutoa. Kuna vitu vingi tu, mbegu ziko nyingi kila mahali. Kuna kitu Roho alikuwa ananifurahisha leo. Chukulia nilikuwa nataka kununua hii. Labda nimeenda dukani nimeangalia wameniambia shilingi 200,000. Kwa hiyo nimefanya maamuzi nitanunua hii. Sawa? Alafu 200,000 ninayo mfukoni. Ama inawezekana sina, lakini tuchukulie ninayo. Siku nimekaa sina hili wala lile, Pastor Yohana amekuja, ananiambia sasa mwalimu, nilipita sehemu nikaona kajamaa ka bwana, najua wewe unapenda kusoma sana, nikasema ngoja nikuchukulie mwalimu zawadi. Sawa? Haleluya. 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 Nimepata di do di. Sawa? Sasa tusikilizane. Hapa ndo shida inapokuja. Kwa hiyo wengi tukishapata hivi tunamshukuru Mungu, tunashangilia. Alafu ile 200,000 tunaenda kutumia kwenye takataka nyingine. Unajua kitu Mungu alichofanya? Hii alivyoniletea hii ni mkate wangu umekuja. Kwa hiyo anasema nini? Ile 200,000 ni mbegu. Kapande. Okay. Wangapi mnadhani mmeshakula mbegu vya kutosha? Kwa hiyo alivyokuletea kile kitu, ile hela uliokuwa umeitenga manake ni mbegu ya kutoa kwenye ufalme wake. Panda hapo, aminia kitu kingine ili aizidishe. Lakini shida ni kwamba tukishapewa kitu, haleluya, ile 200,000 yote shu. Inaeleweka mpaka hapa? Pointi ya mwisho, kwa sababu gari imefika. Pointi ya mwisho namba 7. Baada ya hapo, kaa katika shukrani na nini? Na sifa. Sawa? Kaa unaweka mstari, andika Wakolosai 2:6-7. Wakolosai 2:6-7 ama Wakolosai 2:7. Si, baada hapo kazi yangu nakaa namshukuru Mungu, na msifu na mtukuza. Tunaenda sawa? You see, napoanza kumshukuru Mungu maana yake nini? Nasema kwa Kiingereza nasema you are abounding in faith. Maana yake nini? Unakaa katika imani iliyofurika. Tuko sawa? Tumeelewana si kama hatujaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Ukifuata utaratibu niliokupa hapa, utapata matokeo kila siku, kila mara, kwenye eneo lolote lile. Tunaelewana? Ama tuelewane? Chochote kile unachokitaka, this one. Fuata utaratibu huu. Kumbuka, hela unapopanda katika ufalme wa Mungu ni unaachilia imani yako. Sawa sawa na nini? Na neno. Kwa Kiingereza tunasema ni point of contact for releasing your faith. Sawa? Na Bwana Yesu alisemaje? Heri kutoa kuliko. Wangapi mnaona uhusiano wa imani, maombi, mbegu? Very simple yani. Ukifuata hii utapata result kila mara. Na kwa maneno kama nilivyokueleza jana, ni swala la wewe kuamua tu. Amua ufalme wa Mungu ukupatie vitu, kuletee vitu. Fedha, amua fedha ni kwa ajili ya mbegu katika ufalme wa Mungu, lakini vitu vyangu vitakuja kupitia. Kuna wakati mwingine utamwaminia, utapanda, atakuletea hela kesho, utanunua. Kuna wakati mwingine kitu kitakuja, yeye mwenyewe uamuzi ni kwake. Usikishasema niletee shilingi fulani, inawezekana kuna mtu pembeni anataka akupe bure, lakini wewe umekataa, unasema mimi nataka hela.
Yaani ukiaminia ufalme leo atakuletea hela, kesho atakuletea hicho kitu, kwangu poa, siku atakupiga combination kitu na hela. Naelewa. Sikiliza. Nipe mimi mshahara wa shilingi 50,000 kila mwezi. Njoo baada ya miaka mitatu utanikuta niko matawi. Nipe 50,000 kila mwezi ndio mshahara wangu. Njoo miaka mitatu baadaye utanikuta niko matawi. Kwa nini? Nilianza sina kitu. Kwa hiyo unajua sisi tunaofanya kazi. Sikiliza, haijalishi uko kijijini au uko mjini. Haijalishi kama umesoma ama hujasoma. Haijalishi kama wewe ni mama au ni mbaba. Haijalishi kama wewe ni mzungu ama Mwafrika. System ufalme wa Mungu, hizi ni kanuni zinafanya kazi. Kwa hiyo ni Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la aibu sana kama wewe umeajiriwa, una kipato kila mwezi, alafu maisha yako magumu. It's a shame. Ni aibu. Nakumbuka mke wangu alipopata kazi, akaniambia ile kazi siitaki. Nikamwambia kwa nini? Akasema mshahara ni kidogo. Nikamwambia sikiliza, hakuna mtu anayeweza kukulipa mshahara. Wewe umepelekwa na Mungu pale ukawe baraka. Umeenda pale ili ufalme wa Mungu ukasimame pale. Hicho anachokulipa sio mshahara. Hicho anachokupa ni mbegu kwa ajili ya kupanda katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Utoshelevu wako wewe ni Mungu na ufalme wake, na wala sio hiyo kazi. Utakapoanza kuangalia hiyo kazi, umeingia kwenye laana. Kwa wewe kama umepata kazi ya ajira, maana yake umepelekwa mahali ukapate mbegu. Your source, chanzo chako. Nani anajua maana ya baba? Wenyewe hamjui maana ya baba. Baba maana yake ni source. Yaani ni chanzo. Ndio anasema ninyi ni wa baba yenu nani? Ibilisi. Kwamba source yenu, chanzo chenu ni nani? Ibilisi. Na ninyi Mungu ni baba yenu. Maana yake ni Mungu ndio source, ndio chanzo chako. Kwa hiyo kazi, usigeuze kazi ikawa baba yako. Anza ku exercise faith yako. Anza kama unalipa mshahara shilingi 600,000, 700,000, anza kuchukua 100,000 mbegu. Anza kuchukua 60,000 fungu la 10, chukua shilingi 100,000 mbegu. Unasema itapungua, yes it's good. Anza kumwaminia Mungu ukiwa na hiyo 500,000, 400,000, na uone kama ni mwaminifu ama sio nini mwaminifu. Ghafla unaanza kuwa huru, hutishwi na kazi tena. Sasa hivi wakisema, tukisikia wanasema taasisi, kampuni inapitia shida, changamoto, tunafikiria kupunguza wafanyakazi kazi. Kitu cha kwanza unawahi chooni kuharisha. Maana unawaza nitaishije. Tunaelewana jamani? Naomba kutoa